Basi nataka tuingie katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7. Nitasoma kutoka mstari wa kwanza hadi wa 10. Hii ni fundisho ndefu ambalo nitaendelea nalo pia kule kanisani kwa neema yake Bwana. In Jesus' name. The Bible says, now when he concluded all the sayings in the hearing of the people, he entered Capernaum. And a certain centurion's servant who was dear to him was sick and ready to die. So when he heard about Jesus, he sent elders of the Jews to him, pleading with him to come and heal his servant. And when they came to Jesus, they begged him earnestly, saying that the one for whom he should do this was deserving, for he loves our nation and has built us a synagogue. Then Jesus went with them. And when he was already not far from the house, the centurion sent friends to him, saying to him, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter under my roof. Verse 7 says, therefore I did not even think myself worthy to come to you, but say the word, say the word, and my servant will be healed. For I am also a man placed under authority, having soldiers under me. And I say to one, go, and he goes, and to other, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does. When Jesus heard these things, he marveled at him. And he turned around and said to the crowd that following him, I say to you, I have not seen such great faith, no, not even in Israel. The power of the spoken word. That's what I want to speak to us this morning, nguvu za neno. Na nataka nianze kwa kusema, msikilizaji, ya kwamba the greatest and the most powerful word ambayo tunaweza kuwahi kusikia is the word of God. Mungu alitumia neno kuumba vitu vyote ambavyo tunavyoviona. Genesis chapter 1, chapter 2 tunasoma ya kwamba Mungu ni kusema alisema, akasema let there be light. Mungu wakati ambapo amesema hahitaji jua ili kuwe na mwangaza. I have taught this here again, ya kwamba wakati Mungu alisema kuwe na nuru, jua haikuwa imeumbwa. Ukisoma Biblia utaona ya kwamba jua na mwezi viliumbwa katika siku ya 4, lakini katika siku ya kwanza Yesu Mungu alisema na kuwe na nuru, na nuru ikawa. Kumaanisha namna gani? Ya kwamba wakati Mungu amezungumza hakuhitajiki ishara yoyote, hakuhitaji kuwe na chochote pale ili neno la Mungu likatimie. Mungu hahitaji huo umefanya chochote ndio neno litimie. Wakati ameliachilia neno lake, anasema ya kwamba halitawahi kumrundia bure, bali litakuwa ni kama mvua, vile ambavyo mvua inaponyesha inaacha mlaji na mkate na inaacha mpanzi na mbegu. Hivyo ndivyo neno lake Mungu lilivyo. Hivyo ndivyo neno lake Jehova lilivyo, ya kwamba anapoliachilia neno, haijalishi umezaliwa kijiji gani, haijalishi umezaliwa mboma gani, wakati Mungu ameachilia neno lake linaweza kukutoa kijijini likupeleke mjini, likakutoa majivuni likuketishe pamoja na wafalme, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Waibrania 4 inasema the word of God is powerful and effective. Ina neno linaweza, it is so powerful to separate the bones and the marrow, the spirit and the soul. Maana neno la Mungu halina mipaka, haliwezi kuwekewa mipaka ya time, haliwezi kuwekewa mipaka ya distance, haliwezi kuwekewa mipaka ya masomo, haliwezi kuwekewa mipaka ya vyeo. Maana ndio maana Yesu alipoita Petro, Petro ni mvua samaki, lakini akamwambia Peter, from today hautakuwa mvua samaki, wewe utakuwa ni mvua watu. Utasimama mbele za watu, utasimama mbele za watu Wakubwa pamoja na kuwa mvua samaki. Peter, you shall become the rock. Peter, you shall become a great apostle. Peter, you shall become great in the land. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, naomba usikie neno la Bwana, na ombi ambalo nataka huo unaomba ni kwamba, oh God, let me hear your voice, nisikie unasema nini juu yangu, kwa sababu nimesikia sana kile watu wamesema juu yangu, lakini leo nitakuwa ninaomba ya kwamba msikilizaji wangu usikie naye Jehova anasema nini juu yako, anasema nini juu ya kazi yako, anasema nini juu ya watoto wako, anasema nini juu ya huduma yako. Maana watu wamesema mengi, but what is God is saying? Huwa ninapenda kuambia watu ya kwamba Mungu akizungumza maneno ya watu inakuwa noise, all the others become noise makers. The word of God is final. Kile ambacho alisema ya watu inaishia hapo. Ndio maana Balaam anaitwa kulaani Israel. Anapopanda mlimani anaweka hata dhabihu atoe, kwa sababu Balaam amelipwa, amepewa pesa ili kwamba aweze kulaani Israeli. Mungu anamwambia Balaam, my word is final. Hautasema kile sijasema, hautazungumza maneno sijazungumza. Kile ambacho nimesema juu ya Israeli, hicho ndicho kitakachosimama. Kuanzia leo, msikilizaji, nataka uwe na hili ombi, what is God saying about me? Ndio maana Nehemia anasema wakati Balaam alijaribu kulaani Israeli, Mungu aligeuza laana hiyo na ikageuka kuwa ni baraka. Hii ni maombi nitakuwa naomba na watu leo ya kwamba kila neno negative, kila neno la laana, kila neno kinyume na maisha yako lililozungumzwa, may God turn it into a blessing. Waliolinena wawe hai ama wawe walikufa, may God turn that one into a blessing in the mighty name of Jesus. Kwa sababu wakati Ruben alienda akaasi baba yake, Biblia inasema ya kwamba Ruben alienda akachukua mke, one of the wives of his father, na akalala naye. Ukisoma Biblia, wakati Jacob anabariki watoto wake, Ruben alimwambia Ruben, you shall be unstable as the waters, kwa sababu ulipanda kwenye kitanda cha baba yako. Maandiko inasema maisha ya Ruben ikawa inayumbayumba mpaka mtumishi wa Mungu anaitwa Moses katika vizazi za Ruben akaona watoto hawa wameteseka, watoto hawa wamehangaika, ni kwa sababu ya maneno ya baba yao. Baba yao alikufa, Ruben alikufa, aliyemlaani amekufa. Maandiko inasema in Deuteronomy 33 verse 6 ya kwamba Musa aliinuka akainua madhabahu ya Jehova akasema na Ruben, nyumba ya Ruben, na kuanzia leo nyumba ya Ruben ibarikiwe. Leo ninaamini Mungu ya kwamba kuna watu walizungumza maneno, kuna watu walisema vitu kinyume na wewe, lakini nasimama katika jina la Yesu kusema na Ruben abarikiwe, maisha ya Ruben na ibadilike in the mighty name of the Lord, kwa sababu laana zote zikipita kwenye msalaba wa Yesu zinabadilika kuwa ni baraka. Laana za babu zetu zikipita kwenye msalaba zinageuka kuwa ni baraka, na Ruben abarikiwe. Mzee tunayemsoma hapa in Luke chapter 7 alijua the nguvu ya maneno, anasikia juu ya Yesu, amesikia yeye, this centurion man. Remember, this man is not a Jew, this man is a commander of the army of the Romans ambao wanafinyilia Israeli by that time. Kumbuka wakati huu wa Rome wanatawala Israeli, they have colonized Israel, na huyu jamaa ni mmoja wa akinda, ni mmoja wa soldiers ambao anafanyia kazi serikali ya Roma ambaye inafinyilia Israeli. But this man and heard about Jesus. Alikuwa amesikia, pengine kuna mahali watu walikuwa wengi, na alipofuatilia akasikia ya kwamba hiyo mkutano ulikuwa ni mkutano wa Jesus. Pengine kuna watu walikuwa wamepona, akafuatilia akajua ya kwamba it was all about Jesus. Pengine alisikia ya kwamba Lazaro amefufuka, pengine alisikia ya kwamba miujiza imefanyika. He and heard About Jesus. He had not seen him face to face, lakini alikuwa amemsikia na akaamini. Listen to me. Ndio maana Yesu alipofufuka aliambia Tomaso, amebarikiwa yule ambaye uamini kabla ya kuona. Leo ninataka watu ambao wataamini ninachosema hapa, ya kwamba neno la Mungu liko na uwezo juu ya maneno mengine yote ambayo watu waliowahi kuzungumza, wawe wako hai, wawe wamekufa. Neno la Mungu liko na uwezo juu ya maneno mengine yote, in the mighty name of the Lord. Najua umeambiwa na maneno ya kwamba umepewa miezi 6 ya kuishi. Ninasema kuna neno ambalo liko na nguvu na mamlaka juu ya hilo neno uliloambiwa. Mimi nashikilia neno la Zaburi 91 ya kwamba tutabarikiwa with the fullness of our lives. Wewe uliyepewa miezi 3, ninasema ya kwamba you shall live the fullness of your life in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema huyu mtu aliposikia juu ya Yesu asema, mfanyikazi wangu ni mgonjwa na siwezi kaa hapa, nitaondoa vyeo zangu, nitaondoa cheo changu, lakini mfanyikazi wangu aishi. Leo kuna watu ambao hawawezi kusikia sauti ya Mungu, hawawezi okoka, hawawezi tembea na Mungu kwa sababu wameshikilia centurion post, wameshikilia vyeo zao. Hata wanapoingia kanisani wanaingia na vyeo zao, wanaposikia neno la Mungu wanalisikia wakiwa kwa vyeo zao. Nisikie mtu wa Mungu, ilibidi Zakayo ashuke kutoka kwa mti ndiposa amuone Yesu. Ilibidi centurion avue mamlaka yake, aseme mimi ni mtu mkubwa, sisi hatutangamani na Wayahudi, lakini sitaangalia kuona mtumishi wangu akikufa. Msaada wangu mahali utatokea, ninauendea. Ninaomba msikilizaji wangu siku ya leo, ukitaka kumuona Mungu, vua hayo mamlaka, vua hizo vyeo uliopewa na wanadamu, vua hizo vyeo na majina makubwa ulioitwa na wanadamu, utapata kumuona Mungu. Centurion, mtu mkubwa, hakinda mkubwa, anayeongoza kikosi kizima cha watu wa Roma, cha serikali ya Roma, akasema kama Yesu ndiye ana msaada wangu, wacha niweke usenturion wangu chini ili mfanyikazi wangu apone, kwa sababu kunyenyekea haimaanishi demotion. Listen to me my listener, humility is not demotion. Kuna watu siku ya leo ungelikuwa umemuona Mungu, lakini uliona kunyenyekea. Kunyenyekea kwa Mungu ni kama kuwa demoted. Kufanya kazi ndogo kanisani ni kama kuwa demoted. Listen to me, God will lift the humble and he opposes the proud. Maandiko inasema huyu jamaa akasema, nitumanieni kwa Yesu, huyo ni Myahudi, ni sawa, anatembea ni sawa, mimi nabebwa juu ya farasi, yeye anatembea miguu. Kumbuka wakati huu Yesu hakuwa hata amepanda ile punda akienda Jerusalem. Kwa hivyo saa yote Yesu alikuwa miguu, saa yote Yesu anatembea kwa barabara miguu, anachapa mguu kutoka Kapernaum kwenda Galilaya, kwenda Samaria, kwenda kila mahali. Centurion huyu ni mtu ambaye anatembea na kikosi cha farasi cha wafalme, lakini akasema huyo Myahudi huyo ndiye aliye na suluhisho ya maisha yangu. Nisikie msikilizaji, kuna mchungaji unadharau mahali, kumbe ndiye aliye na neno la maisha yako. Kuna mtumishi wa Mungu umedharau mahali. Kuna mtu unazungumzia leo, kuna mtumishi unadharau, kuna mtumishi umedharau, kuna mtumishi umesema huyu, kwani huyu anaweza fanya nini? Nisikie, huyo unayedharau pengine ndiye aliye na ufunguo wa maisha yako ya future, pengine ndiye aliye na ufunguo wa jamii yako. Utazunguka, utazurura Kenya hii, utatuma mbegu Kenya hii, utatuma mbegu kila mahali, utapanda zingine hazitawahi kumea kwa sababu ulisahau ni nani aliye na ufunguo.
wa maisha yako. Mtu mmoja alienda akaambia pasta, mchungaji, nataka tuombe, mimi nataka Mungu anibariki na gari. Pasta akafunga, wakaomba, maana huyu ndugu anasema mimi pasta, nikipata gari itakuwa ni ya huduma, tutafanya nayo kazi. My friend, ile siku ambayo yule mtu alinunua gari, alipigia pasta simu akamwambia mchungaji, kwa hakika nimebarikiwa na gari, tatizo nililo nalo ni moja pasta, ya kwamba kanisa yako haina parking ya magari. Sasa mimi siwezi kuja hiyo kanisa niwekange gari yangu kwa barabara, hakuna parking pastor. Nisikie mtumishi wa Mungu, nisikie mtu unayenisikia siku ya leo, unaye mdharau, unayesema huyu hawezi, unayesema maombi yake haifikagi, pengine huyo ndio maana unastahili kuidentify. Jambo la muhimu ni kuidentify ni nani huyo aliye na neno lako, ni nani huyo. Elisha alijua ya kwamba Elijah ndiye aliye na manto yake. Kumbuka Elisha ni tajiri. Elisha, Biblia inasema analima na ng'ombe 12 kila siku. Hiyo ni kazi kubwa. Huyu jamaa ni tajiri, lakini Mungu anamuonyesha Eliya, anamwambia Elijah ndiye ako na manto, ndiye ako na future yako. Biblia inasema wakati Elijah alipita karibu na Elisha, alitoa vazi lake akarusha, yule mtu akalishika akamwambia tunaenda na wewe. Elijah akamwambia hapana, wewe kwani nimekufanyia nini? Elisha akamwambia kuna kitu nimesikia hapa, sikuachi mtu wa Mungu, tunaenda na wewe mtumishi. Akauza ng'ombe zake. Biblia inasema ya kwamba alikatakata zile magari za ng'ombe na akatoa nazo dhabihu, akapeana mang'ombe, akamfuata Elijah. Kumbuka chakula cha Elijah ni nzige na asali msituni, lakini Elisha alipojua ya kwamba huyu mtu ndiye atakayenena neno nibarikiwe, aliamua kuacha mboma yao, aliamua kuacha familia yake, akamfuata Eliya. Ninataka kusema namna gani? Huyu centurion alijua ya kwamba Yesu ingawaje ni jamaa wa kutembea miguu, ni mtu Myahudi wa kudharauliwa, hakuna neno la uponyaji la mfanyikazi wangu, akatumana kwake. Yesu alipoambiwa, Biblia inasema alianza kutembea akikuja kwa nyumba ya centurion. Huyu centurion aliposikia Yesu anakuja, mamlaka ya mbinguni inakuja, akajua mamlaka yake ni nonsense, mamlaka yake haina nguvu. Kuna mamlaka ingine inaingia hapa, inaweza kuwa inabebwa na mtu anatembea na slippers, lakini amebeba mamlaka ya Jehova. Inaweza kuwa inabebwa na mtu aliyebeba viatu zilizopigwa viraka, lakini ni mamlaka ya Jehova. Maana maandiko inasema imebarikiwa miguu ibebayo neno la Jehova. Huyu centurion akasikia uwepo wa mamlaka tofauti, akasema no, nanyenyekea chini ya hii mamlaka. Akatuma watu akawaambia, mwambieni Yesu hakuna haja ya kuja hapa, hatume neno peke yake. Hilo neno akituma tu litaponya mfanyikazi wangu. Neno tu azungumze akiwa mahali alipo. Hana haja ya kuja kwangu, hana haja ya kukaribia kwa nyumba yangu. Anasema ya kwamba mwambieni tu aseme, mwambieni tu aseme. Sijui ni wangapi wanasema leo, Bishop tusema, Bishop tusema neno juu ya maisha yangu. Ndio sababu niko hapa leo msikilizaji, kusema neno. Niko hapa leo kutangaza neno la Mungu juu ya maisha yako, ya kwamba Mungu alisema hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Ya kwamba Jehova alisema hatutakufa bali tutaishi kushuhudia ukuu wa Jehova. Ya kwamba Mungu alisema tutaona vizazi vyetu vya tatu. Akisema hayo, alikuwa anajua magonjwa itakuja. Alikuwa anajua season hii itakuja. Alikuwa anajua tutapita kipindi hiki, lakini akasema yule, let the weak say I am strong, let the poor say I am rich. Listen to me my brother, my sister. Akisema let the poor say I am rich, Alikuwa anajua COVID itakuja na itagonga biashara yako, lakini hakusema ya kwamba let the poor say I am poor. Alisema let the weak say I am strong and let the poor say I am rich. I am praying that somebody will believe the word of God today. Na yule ambaye kazi yake imepigwa, biashara yake imepigwa, ainuke aseme I'm not poor, I am rich in Christ Jesus my Lord. Oh, I am not weak, I am strong in the name of the Lord. Maandiko inasema huyu mtu akasema, ambieni Yesu aseme neno peke yake. Maandiko inasema Yesu alipoambiwa yule hakinda amesema hauna haja ya kuja kwake. Huyu hakinda alikuwa anajua siri, akamwambia Yesu, hata mimi niko na askari nyuma yangu, siendi kuwasukuma waketi, siendi kuwasukuma wachukue bunduki, siendi kuwasukuma waende kazi. Ni neno ninazungumza. Ninaposema neno, askari anasimama juu. Ninaposema neno, askari anakimbia. Ninajua mamlaka Yesu ulio nayo inatosha ya kuzungumzia hii magonjwa. Uko na mamlaka kama askari, anaweza kunisikia na ni mwanaume kama mimi, yeye amezaliwa kama mimi, lakini juu ya cheo changu, kwa sababu ya mamlaka niliyo nayo, nikisema go, the servant goes. Nikisema come, the army commander comes. What am I saying? Ya kwamba huyu mtu aliamini katika neno, akasema Yesu, ninajua uko na mamlaka, sema tu. Sema tu. Napenda watu ambao nipigia simu wananiambia, Bishop, sema tu kitu, sema tu kile unasikia kusema, sema tu jambo juu ya maisha yangu. Yesu alisema, akimalizia pale alisema namna gani? Ya kwamba Yesu alishangaa akasema ya kwamba hata Israeli sijawahi kuona imani kama hii. Imani kama hii ni gani? Ni imani iwezayo kuamini neno, imani iwezayo kuamini neno, imani iwezayo kuamini neno, sio imani iwezayo kuamini mafuta peke yake na chupa unabeba, kitambaa ambacho haufui, kitambaa ambacho hautoi, nguo ambayo huwezi toa. Yesu alisema imani ya kuheshimiwa ni imani iwezayo kuamini neno, imani ya kuheshimiwa na mbingu, sio imani ya kubeba chupa ya mafuta kama mchawi, sio imani ya kubeba vitu kwa mfuko, sababu uliambiwa hii kitambaa usiwahi kufua, unaibeba kwa mfuko, imechafuka. Yesu anasema imani kuu ni imani ambayo inaweza kusikia neno na iliamini neno. Imani ipokee neno na iseme my life is changing today in Jesus name. Vitu hizi zote ambazo watu wanafanya ni sawa, lakini ni vitu za watu ambao hawajafikia imani kuu. Yesu alisema imani ya kuheshimika. Great faith is faith that believes the word, is faith that believes the word. Kuna mtu saa hii hata nikizungumza namna hii anaweza kuamini neno hili na apone kutoka kitanda chake na ainuke bila maombi, kwa sababu sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba kilicho na umuhimu na nguvu sana ni kulisikia na kulielewa na kuliamini neno lake Jehova. Nataka nikuambie mambo mawili hapa nimalizie, tutaendelea kule kanisani because of time. Nguvu za neno ziko wapi? Nguvu za neno la Mungu. Number one, we can see the power of the word in creation. Nimesema ya kwamba Mungu hakuwa na chochote. In fact, Waibrania 11 mstari wa 3 inasema kwa imani tunaamini ya kwamba vitu zote zilizoonekana, zinazoonekana ziliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu zote ziliumbwa kwa neno la Mungu. Na upenda kuambia watu ya kwamba ile pumzi ambayo Mungu alitumia kuzungumza mbingu ikawa, ile pumzi alitumia kuzungumza vitu zikawa, hiyo hiyo pumzi ndiyo aliweka ndani yako ndiposa ukaishi.
That breath of God is the same breath in your life. That is why your words are very powerful. Nataka siku ya leo, msikilizaji, ujihadhari na maneno unayoyasema, ujihadhari na maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chako. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu, Roho wa Mungu, maneno, pumzi ya Mungu aliyotumia kuumba mbingu na nchi, hiyo hiyo pumzi ndiyo iko ndani yako. Na ndiposa huwa napenda kuambia watu saa hii, mahali ulipo kwa nyumba yako, msikilizaji, unaweza anza kuzungumza vitu ambazo haziko kwa hiyo nyumba. Anza kuzungumza gas cooker kwa hiyo nyumba, anza kuzungumza sofa set kwa hiyo nyumba, anza kuzungumza TV kubwa kwa hiyo nyumba, anza kuzungumza vitu kwa hiyo nyumba, in the mighty name of the Lord. Kuna mtu aliniambia, "Pastor, mimi sikuonangi Facebook kwa sababu kasimu kangu ni kale kamulika mwizi." Anza kuzungumza smartphone in the mighty name of Jesus Christ. Create your own smartphone, create your television, create your job in the mighty name of the Lord. Ukikaa hapo kwa nyumba ukisema siku hizi hakuna kazi, umejilaani. Siku hizi bishop, unajua hakuna kazi, siku hizi hakuna biashara, siku hizi hakuna biashara. Hata saa hilo unasema hakuna biashara. Mimi mahali naishi napita naona wanaume na wanawake wanajenga magorofa, ni watu wako kwa mabiashara. Wacha kujilaani, geuza hayo maneno. This is my business today. Kuanzia saa hii mpaka jioni ni ya kugeuza kila neno negative na liwe positive kwa jina la Yesu aliye hai. Uanze kusema, "No, I am a creator. My Father is a creator." The same DNA ambazo zinatembea ndani ya damu ya Jehova, the same DNA ndizo ziko kwa damu yangu. Ninaumba kile ambacho ninahitaji. Mungu alihitaji mbingu, ndiposa aliumba mbingu. Mungu alihitaji wanyama, ndiposa aliumba wanyama. Wewe ni nini unahitaji? Si uanze kuiumba saa hii kwa nyumba yako, in the mighty name of Jesus Christ. Anza kuzungumza hizo vitu, anza kuzungumza maisha yako, anza kuzungumza future yako, anza kuzungumza ndoa yako, anza kunenea watoto wako ambao haujaona, in the mighty name of Jesus Christ. Mimi hupenda kuambia watu, mtoto wangu wa kwanza nilimuita jina kabla hatujaoana na mke wangu, na nikasema, "I believe God ya kwamba God will give us a son being the firstborn, and we shall call his name so and so." Before we were even married with my wife, we had given our son the name. What am I saying? Create what you desire, my sister. Umba kile ambacho unahitaji, ndugu yangu. Create it in your life, create it in your house, create it in your business, in the mighty name of Jesus Christ, kwa sababu ile pumzi ya Mungu aliyotumia kuiumba kila kitu ndiyo ambayo inayofanya kazi katika maisha yako. There is power of life. Let me say this as I close. There is power of life and death in your tongue. Proverbs 18:21. Kuna nguvu za kifo na kuishi katika maisha yako. Ndio maana nataka uamini Mungu siku ya leo kwa maneno unayoyasema, I shall live, I shall not die, I shall live. Mimi nitaishi kuona siku njema zilizo mbele yangu, kuona utimilifu wa neno la Mungu ambalo halijatimia. Today I want to pray with you. Kila neno ambalo lilizungumzwa na halijatimia kwa maisha yako, every positive word. Kuna mtu alikutolea unabii na unajua ni unabii wa kweli. Kuna maandiko ulisoma kwa Biblia ukajua hii ni mimi Mungu anazungumzia, ya kwamba nitaketi pamoja na wafalme na bado haujaketi na wao. I am praying for you today in Jesus' name. May that word be activated in your life in the mighty name of Jesus. May the word of God be activated in your life in the mighty name of Jesus. Niwe na watu ambao saa hii unaanza kuzungumza maneno positive, haijalishi nani alisema negative. I came as a servant of God to declare in Jesus' name, whatever is not in accordance to the word of God shall not prevail in Jesus' name. Yesu alisema ya kwamba chochote Baba yangu hajapanda king'olewe na mizizi yake. Si uanze kung'oa hizo vitu zilizopandwa na wachawi kwa nyumba yako, hiyo maneno iliyopandiwa watoto wako, hiyo maneno iliyopandiwa mume wako, hiyo maneno iliyopandiwa mke wako. Nani aliyesema ya kwamba mume wako hatawahi kuokoka? Nani alisema mume wako ataishi akiwa mlevi milele? No, we say no in the name of Jesus Christ.
Tutatumikia Mungu pamoja na nyumba zetu, maana maandiko inasema yule mtu aliyefunga akina Paulo na Sila in Philippi alipookoka aliuliza, sasa mimi nitafanya nini? Paulo akamwambia, you need salvation, you and your house, wewe na nyumba yako yote. Mama, ninaomba Mungu ya kwamba utamjua Mungu wewe na nyumba yako yote katika jina la Yesu. Utamjua Jehova wewe na nyumba yako yote katika jina la Yesu. Ni wewe na nyumba yako yote. Anza kutabiri kwa nyumba yako sasa, ukisema ya kwamba mimi nitamwabudu Mungu, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mume wangu, mimi na ukoo wetu, tutamjua Mungu. In the name of Jesus, receive this word and take it in the inside of you. It shall be well with you in Jesus name. Nataka tuombe na wewe, kwa sababu hata wokovu ni neno tu. Romans 10:9 nasema mtaamini kwa mioyo yenu, mkiri kwa vinywa zenu na wokovu uingie. Saa hii kuna mtu ambaye haujaokoka, hauhitaji chochote ndiposa uokoke, ni neno, ni kuzungumza. This is what I'm talking about today, the power of words, the power of words. Kanisa naenda kuzungumza juu ya the power of the words of men. Tunanena hapa juu ya the power of the word of God. What about men? Mungu amekupatia uwezo gani katika kinywa chako? Nataka uamini Mungu siku ya leo. Wherever you are, watu wajikaze, watu wa Rumuruti, watu mlio kule mbali, hata Rojororok, amini Mungu saa hii na uanze kunena vitu ambavyo haviko. Speak your future, speak your destiny in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, nakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kuna mtu saa hii anazungumza vitu kwa nyumba yake kwa pumzi ambayo Mungu ulitumia ukiumba vitu zote, kwa pumzi ambayo ulitumia ukitengeneza dunia na mbingu. Somebody is creating things in his house. Somebody is creating a TV. Somebody is creating a job. Somebody is creating a family in the mighty name of the Lord. Ninakuzungumzia msikilizaji wangu, umba, endelea, endelea kuumba hizo vitu. Zungumza juu ya watoto wako. Nani aliyewalaani? Tunabadilisha hilo neno katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Ruben aliambiwa you shall be unstable, but the servant of God Moses aliinuka akasema, no, Ruben, you shall prosper. Natangazia mtu katika mitambo hii ya kwamba Ruben, you shall prosper katika jina la Yesu. Waliotamka kinyume na familia yenu, nimebatilisha hayo maneno na yageuza hayo maneno in Jesus name by the power of the blood. Ninasema Ruben utafanikiwa. Ruben, watoto wako watasoma in the mighty name of the Lord. Anza kuandika vitu ambazo unaumba. What are you creating in your house today? Ni nini unaumba kwa nyumba yako siku ya leo? Ni nini unaumba juu ya watoto wako siku ya leo? Create them, create them. The power of death and life is in your tongue. You shall declare a thing, it shall be established for you in Jesus name. Mungu wa mbinguni athibitishe mambo unayoyasema. Mtu ambaye naona mtu ambaye ameshika redio yake kwa imani na unaumba vitu kwa nyumba yako, zipokee sasa hivi, zipokee right now in the mighty name of the Lord. Weka mkono juu ya mtoto ambaye anakuwa wa mwisho kwa darasa, weka mkono wako juu yake na useme, the Bible says in Isaiah 65, we shall not bring forth the children for sorrow. Watoto wetu hawatatuletea huzuni katika jina la Yesu. Tangaza juu ya watoto wako ya kwamba watoto wangu mimi hawataniletea huzuni katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema watoto ni baraka, wao ni mishale ambayo ni ya kutumia, tunairusha inaenda mbele yetu. Mimi nasema kwa jina la Yesu, tabiria hao watoto mama, you have the power, you have the authority juu ya maisha yao, na useme hao watoto wataenda mbali kuliko mahali niliwahi kwenda. Usiseme mimi nilisoma mpaka form 4, hata nyinyi sioni mkiendelea. No, Biblia inasema watoto ni mishale, mshale unaenda mbele ya mtu wenye kuirusha. Watoto wako wanastahili kwenda mbali zaidi ya mahali wewe umefika. Prophesy and create a future over their lives in the name of Jesus. I see people speaking. Naona watu wakizizungumzia. Write it down. Maandiko inasema write that vision down. Siku ya leo uandike tarehe ya leo na useme kuanzia leo nimeumba hizi vitu kwa maisha yangu na zitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Wewe ambaye haujaokoka, pokea wokovu wako kwa neno ambalo utakalotamka. Maandiko inasema ni kwa kuamini na kuzungumza unapokea wokovu katika jina la Yesu. Sema nami, Bwana Yesu, niko mbele zako, Nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakataa dhambi, ninakataa shetani, ninakufuata wewe Yesu siku zote za maisha yangu. Kwa hili neno nimepokea wokovu, kwa hili neno nimepokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa, kwa hili neno nimezungumza hapa leo, pokea uponyaji wako. Ulikuwa umesema utaenda kanisani leo, hati hausikii vizuri, inuka kwa jina la Yesu. Anza safari ya kuelekea kanisani, na ukifika mahali unaenda kanisani, toa ushuhuda na useme, leo nilikuwa singeweza kuamka, lakini nilisikia neno likatumwa kutoka Nanyuki, likatumwa kutoka Central FM, likaniponya, nikainuka katika jina la Yesu. Hili neno liko na nguvu, likuponye, likuinue katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Amen and amen. Shalom. May God bless you. Carry this word wherever you are going. Hili neno likatende kazi katika maisha yako. Amen.